Tusiingiliane washikaji zangu, kila mtu na sauti yake, kila mtu na redio yake. Hapo ambapo unaisikiza East Africa Radio kutoka Musoma, Tanga, Mtwara, Kampala, Dodoma. Dayna Nyange huyu hapo washikaji zangu, yeye ametuambia kwamba alishawahi kugeuza mafungu ya nyanya back in the days, lakini sasa hivi ana enjoy, ameamua kubalance mambo yawe sawa, si ndio?
Ah, kabisa.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah. Wewe?
Ah, unaonekana mshunu.
Nakwambia.
Umejipata?
Nimejipata.
Karibu sana.
Safari ilikuwa ni ndefu. Asante sana.
Na wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wamepitia milima na mabonde.
Ah, na makorongo. Mabonde tu hayatoshi.
Hasa upande gani?
Kwa maisha kiujumla, ukiwa unaongelea kwenye kazi, kwenye uandishi, kwenye yani sehemu yote ya maisha yangu, kwenye kazi, uandishi, mahusiano, kujitafuta, chochote, mabonde na milima ni mingi, kwa sababu ukiona uko kwenye 30 huko, hujue ushapitia mengi sana.
Bara hii ni true story, naambiwa huko mtaani bana. Mafungu nini?
Mafungu kiukweli haikuwa upande wangu, ila kuna mwamba mmoja alikuwa ni jirani yangu, alikuwa na matukio sana. Alafu kila pisi iliyokuwa ikiingia pale ilikuwa inajiona end of the best, future, yani future.
Bwana.
Wanaekaeka sana, watafanya usafi, wengine wakipita hawasalimii, lakini matukio tunayoyaona sisi, mbona hichi kitu sio cha kawaida, ndio ikaja hilo tukio la mafungo ya nyanya.
Si ndio? Tukirudi hapo kwenye mashimo na makorongo, nataka utupe story moja ambayo ushakutana nayo back in days kwenye maisha ya muziki, ambayo kwa sasa hivi kwa sababu ushakuwa Dayna Nyange huyo ambaye vijana wengi pia wanamuangalia, it's been a while, watu wamekuangalia way back.
Yes.
Sasa hivi imekuwa easy kwako, lakini mwanzo ilikuwa ngumu kidogo.
Kiukweli mimi nilikuwa na ugumu nafikiri kwa watu tofauti sana. Mimi nilikuwa na ugumu kwa familia yangu, kwa sababu familia yangu kwanza ilikuwa hairuhusu kufanya hichi kitu ambacho sasa hivi nakifanya. Japo nashukuru nilipataga hiyo blessing, ndio maana Mungu akafungua. Akaona wewe wangekataa tungekuloki. So kipindi naanza kwa hiyo nilikuwa najitafuta familia ikubali, alafu najitafuta kuwa kwenye nafasi ambayo nipo au zaidi. Sasa kwenye kujitafuta hapo tulikuwa tunatofautiana kwa sababu kipindi kile nilikuwa najitafuta tu niwe maarufu. Mimi nataka tu watu wanione naimba, mimi najua.
Bana.
Alafu baada ya watu kukuona, mimi nataka niimbe nipate hela, sio tu niimbe kwa nini? Yaani unakuwaga na stage, ndio maana unaonaga watu wakiwa wako bado kuna nini wanasema tukisema ni underground, ni rahisi sana kumwambia saini huu mkataba, mimi nataka uniimbie nyimbo 50, nitakufanya wewe maarufu. Yani unaweza kumkuta anaingia kabisa, yeye anachotaka ni ule umaarufu anakimbilia. Lakini ukishakuwa maarufu ndo una realize kwamba umaarufu unahitaji uende na mpunga, mambo yaende vizuri, ujiweke sawa, ujibalance kidogo.
Mambo upambanie pambanie kidogo, si ndio?
Yes.
Jina lako kabisa ni Dayna Nyange.
Ah, wapi?
Kwa nini uliamua kutumia sasa jina ambalo haliendani na jina lako?
Amna, Nyange ni la kwangu, ila Dayna hilo tulilitafuta. Nasemaga hiki sana na narudia sana, jina la Dayna kiukweli nilikuwa napenda sana jina la Besta. Kama mnamfahamu mwanamuziki Besta.
Besta yule mke wa Maro,
Yes. Nilikuwa nalipenda, yani it sound different. So na mimi nikataka nitafute Dayna. Sasa nikakutana bana, kumbe Dayna kuna Diana, kuna Diana. Nikakuta yani hakuna uspecial huo nilokuwa nautaka.
Wako wengi.
Na kilichosababisha paka nikaongeza Dayna Nyange, nilikuwa nikiresearch Dayna DAYNA. Nakutana na wazungu tu.
Kwa kama uongeze Nyange ya kifamilia.
Kidogo ikanivuta. Yaani ukiweka Dayna unakutana na wazungu tu. Nilipoweka Nyange kidogo ndo nikaanza kukutana sasa.
Hapa katikati ilikuja ikaonekana kwamba Diamond Platnumz naye anaenda kama Nasibu Nyange. Kumbe ile Abdul ile ilikuwa mchongo. Walikana ile siri muda mrefu. Hivi ile siri wewe ulikuwa unajua kama ni ndugu yako?
Nimeambiwa nisiongelee mambo ya familia.
Mambo ya kifamilia kumbe Ilikuwa chini ya vikao vya familia.
Wana vikao vyao. Wanazungumza kwenye familia.
Nimeambiwa nisiongelee mambo ya kifamilia.
Bana. Lakini vipi sasa hivi kama ukoo mmempokea?
Mama nafikiri ni mambo ya kifamilia, kwa siku mama atakuja ataongea vizuri.
Sawa, mambo ya kifamilia hayo bana.
Ila ulikuwa unajua?
Sasa sisi familia kuna vitu vingi tunajua zaidi ya hivyo. Sema ndo haturuhusiwi kuongea kiadabu, kinidhamu na kiheshima. Hilo ni neno moja lina maana moja.
Kiadabu, kinidhamu na Neno moja lina maana moja.
Kiadabu, kiheshima.
Ila kina Nyange.
Kiadabu, kiheshima na kinidhamu.
Kiadabu, kinidhamu na kiheshima.
Tajua mjue.
Kina Nyange. Hivi Nyange maana
Basi tu tumalize, thanks, asante.
Ila kina Nyange wachangamfu sana.
Anyway. Sana. Which I like.
Ah, thank you.
Dayna Nyange, wakati una umaarufu na kuingia ama harakati zako za muziki unaanza kuzifanya, licha kwamba familia ilikuwa kidogo haikusupport kwa sababu ya misingi yenu, ulikuwa tayari ushapata mtoto?
Yeah. Ah, yes, nilikuwa nishapata mtoto. Mimi nimepata mtoto muda mrefu. Binti yangu yuko form 5, so you can unaweza ku calculate, unaona ni binti mkubwa kwa sasa hivi. So kipindi mimi naanza muziki kabisa, nakumbuka nilikuwa nikienda studio nakumbuka nilikuwa Morogoro, nilikuwa naenda studio kwa Chris, nambeba mtoto hivi mgongo.
Wacha.
Namshikilia hivi naenda kabisa.
Kuna kuimba.
Yaani kabla hata hatujakutana mwanzo kabisa naenda studio hizo, naenda sijui Mahewa huko, naenda wapi.
Mahewa Record.
Najikuta yani mtoto nambeba mgongoni. Kuna muda mpaka watu wakaga wanashangaa kwa sababu watoto wengi bila kelele za studio, unajua vibe, hawalali. Yani yeye ukimweka pale ndo analala, anatulia.
Bana.
Kwa mpenda muziki.
Yani naona alikuwa anaona kabisa hili ndo tobo la mama. Nikimsumbua.
Anyway.
Nikimsumbua hapa, mambo yatakuwa sio mambo. So yeah, kwa hiyo nilianza yani kabla hata sijakuwa Dayna, nilikuwa na fight tayari nikiwa na mtoto.
Sitasoma. Sasa you are a single mother.
Yeah. Yes.
Ninachojua mimi single mother wengi huwa wana fight for their child, kwa ajili ya watoto wao.
Yeah.
Kwenye historia yako hapo Mbarichi unasema kwamba cha kwanza kilichosababisha ukaingia kwenye muziki ilikuwa ni kutafuta umaarufu tu. Mtoto wako ulikuwa unamleaje? Alikuwa anakusaidia babako?
Ah, mimi naweza kusema nashukuru niliolewa nikiwa mdogo sana.
Ah, uliolewa.
Kwa hiyo yes, ila tulivyokuwa kwenye separation yuko baadaye ndo nikaendelea kujipambania. Na hata wakati nilivyokuwa nikienda studio, nilikuwa hadi sio studio, saa nyingine nilikuwa nikienda kuna wazungu. Kiukweli mimi ni watu walikuwa wananipush kufanya hichi kitu. Kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama najua kuimba. Ila nilikuwa nikifanya tu kitu, umeona amefanya vizuri. Zile unajua zile vibe ndo zilizonifanya mimi kunipa nguvu.
Yeah.
Kwa hata nilikuwa nikienda hivi, kuna group fulani tulikuwa tukienda, unakuta lazima niepo kwa sababu hata wale watu wanaotaka kutudhamini nikiwepo mimi ndo vitu vina. Kwa hiyo unakuta nilikuwa nasapotiwa na mtu wangu tunaenda.
Alright.
Ila baadaye akaona hapana, sitaki uimbe.
Ah, alikukataza?
Alikataza dakika za mwisho. Sasa alikataza kipindi kibaya. Yaani amenikataza ati kipindi ndo nimeisha achia mafungu ya nyanya, ndo nimeshachukua show ya kwanza kabisa 400,000, show ya pili 600,000, eti niacheni niimbe jamani.
Alikuwa na wazimu.
Alafu yeye hata kulipa 300,000 alikuwa hawezi.
Anyway.
Sasa mimi ningefanyaje?
Sawa. Kwenye hawezi kupa 300,000. Kwenye yale mabonde yako na milima na makorongo uliopita, ulikuwa unapita wakati upo na mwanao?
Yes, nilipita nikiwa na binti yangu. Yeah.
Alikuwa anakupa nguvu ya kupambana?
Yes, mwanangu she's very smart na sijamuingiza kabisa kwenye industry huku, yani huku kwangu, lakini ni mtu ambaye yani kuna time hata nyimbo zangu zingine kuna nyimbo zingine unajua tunaimba kwenye eji zetu tutasimsikilizisha, atazikuta huko juu kwa juu.
Akikua.
Yeah, lakini ni mtu ambaye she's very supportive kwa kweli, ananipa amani na anajua kabisa nikiwa down. Mimi ni mtu ambaye nikiwa down ninakaa chumbani tu. Yaani naweza nikakaa chumbani hata siku nzima, naamka naenda kula, naenda bathroom, narudi ni chumbani tu. Kwa yani she knows me. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport sana. Japo pia sijapata nafasi ya kukaa naye muda mrefu sana kwa sababu muda mwingi anakuwa yuko boarding.
Alright.
Yeah.
Bana, kwenye safari ya maisha, milima na mabonde, mambo ni mengi sana.
Sana.
Sababu zimekuwa nyingi sana za wasanii ambao wanakuja kwenye game, wanafanya vizuri, wanaacha hizo hits kali, unakuta labda mtu anapiga one hit wonder, anapotea, anafanyaje.
Yeah.
Malo umefanya naye kazi hapa, na ukizungumzia Malo ni msanii ambaye ana historia yake ya kutosha. Watu walipiga story sana kuhusiana na maisha yake mara baada ya ndoa, kwamba mshikaji aka slow down kwenye muziki na vitu vingine.
Yes.
Kwako wewe, story ambazo zimesikika ama zina kwa baadhi ya watu ambao wanafahamu pia watatuambia kiundani, ni zinachangiwa pia na management ambayo ulikuwa unafanya nayo kazi. Ya, story hapo ilikuwa ni nini katikati? Kwa sababu ulisha toboa mpaka kimataifa hivyo, kukutana collaborations kama na kina Davido na nini, afu katikati ikawa noma tena. What's happens exactly? Ilikuwa ni kitu gani kilitokea?
Nafikiri hivi vitu ni kawaida vinatokea sana kwenye game yetu useme, na watu wengi sana wanafeli kuto kujitambua. Unajua usipojitambua nini unataka, usipojitambua unataka kwenda wapi ndani ya muda fulani, usipokuwa na balance, usipokuwa na kujua kwamba hichi nataka nikifanye lakini kwa muda fulani nimalizane nacho nifanye hivi, wengi wanafeli hapo. Kwa hiyo mimi watu niliofanya nao kazi ni watu ambao naheshimu sana, tumefanya nao kazi kwa muda mrefu sana, miaka 5. Lakini kazi yetu moja ambayo ndio ilikuja kuonesha uvumilivu wa mimi kuwavumilia ni ile kazi ambayo tulifanya na Davido. Kwa sababu kuna time nilikuwa niko kwenye mkataba Lakini kuna vitu vingine nafanya mwenyewe. Yani unajua kile mnafanya kama sasa ni kifamilia, uelewi. Kwa unaona yes.
Yaani kama unaistiri hivi record label ama management ambayo uko nayo.
Na ni watu ambao walikuwa ni part ya familia yangu pia.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni ngumu, yani kuna muda tu naenda nafanya, lakini bado mimi nilikuwa na make sure chochote ninachokifanya niwe ndani ya ule mkataba. Mimi ni muoga sana kwenye swala la mkataba. Tokea nimekuwa kwenye muziki nimewahi kusaini mikataba mara mbili tu. Mkataba wa kwanza nilisaini na Papa Misifa ambaye tulikuwaga tunafanya management moja mimi na Diamond Platnumz kipindi kile Tandale Tandale. Yo, so wa pili ndo ulikuwa huu. Kwa hiyo tulivyomaliza mkataba wakawa wanataka ni baada ya kufanya hii nyimbo ikawa kubwa, wakawa excited yani kwa sababu it's not easy Davido kukubali kufanya kazi na wewe hata kama kuna vitu mlivyo arrange kwa uzuri. Kuna watu wana mawe ya kutosha ambao wako kumpa Davido afanye hizo kazi, lakini alishakataa. So kwa mimi nilikuwa kama Mungu tu alinichagua nifanye na hiyo kazi. Na ukiangalia ni binti wa kwanza East Africa kufanya kazi na Davido.
Yeah.
So hiyo nayo iliwapa hamasa kubwa. Alafu alikuwa akipeleka kazi zangu Nigeria. Nakumbuka tulikuwa na kina wasanii kibao sana, hata siwezi kwa manager wengine, hata sijaposti posti maclip yao, nitawachanganya tu mashabiki zangu wajue kuna jambo linakuja, jambo bado.
Kumbe? Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao nilikuwa ninakubalika kiurahisi sana. Na kingine nilikuwa na blend nao kwa sababu hata ya language yao nilikuwa naipenda. Kwa hiyo hata nikiimba, yani nikiimba unaweza kusema huyu wa kwetu. Kwa hiyo sasa nilivyoona wale walivyoona hivyo akaingia tamaa, wakawa wanataka tusaini mkataba mwingine tena miaka kama 6. Yaani ndo namalizia mwezi mmoja afu nataka niongeze mikataba ya miaka 6. Nikaona kama ni kama huko kama ni gerezani unatoka afu unaambiwa sikiliza, utaenda tu kutoka uone nje wingu lilivyo la nje afu utarudi tena.
Afurudi.
Yes, na wao sasa walikuwa wanaona kama wako sawa kufanya hivyo kwa sababu ya project tulioifanya, lakini pia mimi nilikuwa naona kama hamko sawa kwa sababu kuna vitu vingi sana mjavifanya mwanzoni, vingi sana, ila sasa hivi mmekifanya hichi, so tukitaka kufanya tufanye kwa namna hii nitataka. Kwa hiyo it was complicated. Baadaye mimi nikaona hem tutulie kwanza.
Basi watu walikuwa wanaunganisha maneno. Dayna basi atakuwa alipita pale kwa Davido kwenye message akamwambia bwana mimi Nyange Diamond ndugu yangu yule mwanao my number 1, tufanye jambo, ndo mkafanya.
Kupitia ukoo, jina la ukoo.
Kumbe kulikuwa kuna ugumu pia hadi kumpata mchize mkafanya naye kazi.
Hapana, yani kwa Davido ilikuwa rahisi. Haikuwa ugumu, yani ugumu kama ugumu, ilikuwa rahisi kwa sababu tuliwahi kuonana somewhere kwenye party, alafu story story nini, lakini sio party ya Diddy.
Party za Davido.
Lakini sio party ya Diddy.
Pati za Davido, sio za DPDD.
No, ilikuwa sio ya Diddy.
Ndio.
Tulikuwa kwenye party na hizo alikuwa amekuja tu kwenye klabu moja kubwa sana, alikuwa tumekutana pale. Na kuna watu wake ambao walikuwa watu unafahamiana nao, kwa hiyo tukajoin pale ile tukapata mawasiliano pale. Yaani sijui alikuwa amewaka kidogo.
Ko alichangamka.
Yaani kama changamka.
Akaona rangi ya Dayna hii hapa, akaona ehe.
Nikaona mimi msanii wa Tanzania. No, it was funny. So basi tukawa tunawasiliana, nikamwambia kuna kazi natamani tufanye hivi na hivi. Na kuna watu ambao walikuwa wananisaidia kupush pia huko. Basi akataka aisikilize. Sasa kwenye kuisikiliza ndio ilikuwa rahisi kwa sababu nilitaka tuonane naye. Aka arrange siku tukaenda kuonana naye.
Bajeti ilikuwa ndogo, maana mchizi hata hakupush wala nini.
Kuna vitu vingine viliendelea. So yeye sasa, unajua kuna vitu vingine alivifanya yeye kama yeye, alafu management, unajua management ana uwezo wa kufanya kitu hata kama management yake sio akawaambia hivi, lakini alishafanya vitu vingi sana kwangu.
Sure.
Kwa hiyo sasa kuna vingine angeendelea kufanya pia anakuwa anawakosea. Kuna vitu sasa hapo vilianza kuingiliana kwa wao, lakini mimi na yeye alinisupport pakubwa sana na appreciate it.
Management yake.
It's a lot.
Mara kwa mwisho mmewasiliana lini?
Nimewasiliana naye mara mwisho muda mrefu sana. Mara mwisho hapana, mara mwisho nimewasiliana naye muda mrefu sana alivyofiwa na yule nani, tukawa nanili.
Mnaongeaga vinini? Mtoto wake.
Kwanza ilikuwa yule rafiki yake, afu mtoto wake. Sasa hivi mara moja, unajua pia usalimie mtu hata kama ndo na hiyo contact, uwe na kitu ambacho kinawe so hi, how are you?
Strong cha kumwambia.
Unaweza kujikuta una reply sasa mwenyewe. Ana vitu vingi leo, hi, kesho how was your day?
Yeah.
Good evening.
Yep.
Ukiona inakata hauna day.
Tushare kitu hapo.
Haujui. Unampiga hata hiyo haujui.
Unamchapa.
Tupate experience kidogo hapo, kwa sababu kukaa kwenye visiwa vya banana pale Lagos ni kitu ambacho pengine kila binti ambaye anakutazama kama kioo angetamani kufika kufanya project kama zile na kina Davido. Namna ambavyo anafanya kazi wenzetu na sisi, kitu gani kikubwa hasa ambacho ulijifunza?
Wenzetu wako very professional. Yani wenzetu very, yani kwa mfano mimi sikio sasa nimempelekea kwanza hiyo nyimbo aisikilize. Yani lengo I don't know, sitaki kuongea sana. Lakini nilipompelekea ile nyimbo aisikilize akaipenda, akaingia studio muda huo, tukaenda tukaifanya.
Tuzungumze. Usijali. Wewe lengo ilikuwa nini?
Tukairekodi, Sasa unajua ninahisi kuna baadhi ya watu pembeni unakutaga wanataka ameendea uende urudi afu aanze kukupanga sasa bana hapa hivi, lakini mimi ndio maana nakwambia it just ni Mungu tu alinifanyia wepesi.
Kwa hiyo ulienda kwa ajili ya kumuinda kwamba kutengeneza mazingira kwamba next time.
Mimi nilimpelekea aisikilize alafu aone kama anaweza kufanya.
Alijua.
Yani I was ready kwamba kama sio narudi tena jikoni. Lakini hivyo msikilizisha akapenda sana. Tukafanya papo tena. Nakumbuka tukampigia producer wetu, manake vifaa vilikuwa yuko kama studio nyingine. Kwa hiyo akatoka huko aliko kaja na nini na desktop kabisa na vitu, manake ilikuwa ni office, ni studio ilikuwa na ile nini so laptop, zile kompyuta kubwa.
Computer.
Kabeba kaja pale tukafanya hiyo kazi tukamaliza. Lakini kitu nilicho notice, niliingia studio nikakuta kuna ubao. Unajua ubao tunazikuta ofisini. Nikakuta kabisa ubao ile, kuna albamu yake ilikuwa inatoka, yani ameiandika kabisa, alafu wanamaki nyimbo zote kama 12 wameziandika, alafu wanamaki kabisa. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya vitu very, yani very professional.
Very professional.
Bana.
Kuja kuangalia video niliyokuja kufanya ndo nikasema yes, zinakuja gari mbili zimejaza vitu. Nikasema hivi vyote sisi sina, mimi nabeba kamera, huyu anabeba gimbal.
Waje. Tuondoke.
Yani anakuja mtu kuna special kabisa, yani vya kama kabuffet. Nikasema kwa ile hela tuliotoa naiona inatumika.
Asema sasa hivi si wamejipata ndo wanaenda hivyo. Kwa sababu nakumbuka wakati Wizkid ana struggle vile video yake Ojuelegba tunavyoshoot ile.
Ameenda hivyo.
Mnakushushwa na nani? Na wewe ulikuwepo?
Tuendelee.
Wakati wa 2010 Ojuelegba inatoka kwenye albamu yake, Rich alikuwa Preform 1 na Mbappe.
Sema Rich, ngoja tuwape watu taarifa za
Si ndio?
yetu hapa inaitwa Namthamini, na hii kampeni tuko msimu ni wa 8 sasa hivi. Lengo la kuwepo kwa kampeni hii ni kwa ajili ya kumfanya mtoto wa kike akiwa shuleni basi awe na amani, asome kwa amani vile vile na kufaulu masomo yake. Na uzuri wa kampeni hii bwana, mwaka huu tumeungana na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA hii katika kuhakikisha mtoto wa kike anapata hedhi salama. Hii ikiwa inamaanisha kwamba mtoto huyu wa kike anapata elimu sahihi ya hedhi salama, anapata huduma katika mazingira salama yenye miundombinu na ya vyoo vyenye usiri, lakini pia maji safi na salama, vifaa salama vya kujisitiri, utupaji salama vifaa vya hedhi vile vilivyotumika. Naomba basi niwakaribishe wadau sasa hivi katika kuchangia kampeni ya Namthamini kwa kutoa taulo za kike, vifaa vya ujenzi wa vyoo vyenye usiri na maji safi na salama, ili sasa kuhakikisha mtoto huyu wa kike anapokuwa kwenye kipindi cha hedhi basi anakuwa na furaha na amani na kuendelea na masomo yake kama kawaida. Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa lipa namba 59 99 900, jina litakuja East Africa Television, ama kupitia Airtel Money 0787 63 33 13, jina pia litakuja East Africa Television. Lakini pia unaweza kuleta mchango wako wa taulo za kike, fedha ama vifaa vya ujenzi kwenye ofisi zetu za East Africa TV ambazo zipo hapa Mikocheni, Dar es Salaam. Hashtag namthamini, hashtag nasimama naye.
Si ndio?
Yes.
Nyange huyo hapa.
Hivi baada ya ile, unajua mimi hapa nimetokea Mbeya huko mkoani.
Okay.
Sio Tukuyu bwana, Mbeya mjini.
Kela.
Sio Kyela bwana.
Mbona anakutupa mbali?
Sijui ukaka.
Kumbe ni mbali eh?
Na usiniingilie.
Usimuingilie, yeye anajua ametokea wapi, anajua ametokea wapi yule.
Najua nimetokea. Tumehojiana sana kwa njia ya simu na Dayna Nyange ya very Nikiwa kule mabosi wapo akaja wakaona kana na kitu wakanileta kwa sababu ya kile ambacho nimekifanya.
Oh, okay. Okay. Yeah. Okay, wow, that's
Hivi ile ele ya Davido, kuna watu walikuja kwa sababu ya ile.
Yes, watu walikuja wengi sana, walikuwa kuna watu wengine walitaka kuna baadhi ya watu wakubwa sana Nigeria walikuwa wanataka hadi wa partnership na management yangu, yani walikuwa wanataka hivyo, walikuwa wanaona tunaweza tukafanya kitu sana. Na kuna vitu vingi vilikuwa vinatokea, lakini nafikiri unajua management yangu pia ilikuwa ni management changa. Yani kama msanii mimi mwenyewe ndo nilikuwa msanii wao wa kwanza. Walishawahi kufanya kusupport watu, lakini mimi nilikuwa ni msanii wa kwanza. Kwa hiyo nafikiri unaweza kuielewa hiyo situation. Kwa hiyo wanaifanya kazi lakini huku wakiwa wanajifunza kupitia mimi. Kwa hiyo kuna mazuri tulijitahidi, kuna changamoto zingine ambazo kwa upande wao walizifanya, na labda siwezi kusema kwamba mimi nilikuwa perfect, lakini naamini mimi nilikuwa na experience kubwa kuliko wao kwa sababu I've been in industry kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu ya.
Ya, lakini wao ndo walikuwa na walikuwa wana nia ya kufanya vitu vizuri, sema tu shida ya miaka 6 we.
Kule Dubai ulikuwa unaenda kufanya nini? Ni issue za muziki ama biashara zako nyingine? Maana watu wanasema kwamba Dayna Nyange ana drip sana, anapendeza mno, ana hela za kutosha.
Nilienda kujifunza Kiarabu niimbe Bongo Flava kwa Kiarabu.
Ilikupeleka management au peke yako?
Nakudanganya.
Kanda amesema ananidanganya. Tunaenda kwa sababu za kibiashara au ni nini?
Na yes, kuna time nilienda kiukweli kwa just vacation.
Biashara gani?
Nilienda vacation. Japo safari nyingine zinakuwa ni za kibiashara. Yeah, sija jamani Dubai nimeenda sijui mara moja, sijui mara
Kani hela
Tumeona.
mbili.
vacation jamani, hela mnatoaga wapi wenzetu za Dubai?
Swali zuri.
Ongea na sie vizuri.
Kweli.
Amna bana, ni nini? Kuna wakati unafanya, yani unajua kuna wakati ya maisha tunatafuta sana maisha vijana lakini tunasahau kuishi.
Kweli.
Na hicho nimejifunza na niliwahi kumwambia mtu wangu wa karibu sana, I don't want to mention name. Ni mtu ambaye nimwambia ukiwa unaishi acha sisi ambao bado no, let me just say mimi naishi na binti yangu.
Yeah.
Kuna time naona kabisa tuko kwenye tuna focus tupate biashara tujenge.
Na binti yako.
Yani tupate biashara tujenge nini, kwa sababu focus yangu kila ninachokifanya na yeye anakuwa ni namba moja. Yani kuna vitu mimi siwezi kufanya kwa sababu nafikiria maisha yake ya baadaye, sitaki apite nilipopita, sipate apate changamoto, alafu nataka kuwa comfortable.
Yeah.
Kwa lakini pamoja na yote kuna time lazima upoze moyo. Sasa kwenye upoze moyo, yani ni kauli nyepesi.
Upe mwili pole.
Unamwagilia moyo kidogo.
Kwa sababu sasa ndio hivyo kama hivyo, kwa sababu nakumbuka ile nilienda, kulikuwa kuna vitu kadhaa, lakini nilienda tu ku refreshment. Kuna vitu vilikuwa vinanivuruga vuruga, alafu nilikuwa na opportunity nikaona kabisa hii bajeti inatolewa, hizi zibaki watu waende.
Si ndio?
Mwili wako kuna watu wanaenda kuna watu wanaenda kwenye hizo hospitali zao kutafuta mwili kama wa kwako.
Yeah.
Tumewaona, na kuna watu wanaenda kutafuta mwili kama wa labda welu.
Okay.
Unene kidogo hivi.
Yeah.
Nyama nyingi.
Nyama nyingi.
Kweli.
Wanaoenda kutafuta mwili kama wa kwako unawafurahia, na wanaoenda kutafuta mwili mkubwa kidogo vipi?
Mimi nafikiri kitu kikubwa ni mtu asikurupuke kufanya chochote bila kujua faida na hasara zake. Kama unajua faida zake na umeridhika na hasara zake, sidhani kama sisi tunaweza kuwa majaji wazuri. Yeah, yani unajua wanasemaga sikio la kufa halisikii. Ushawahi kumshauri mtu kitu, yani kinaingia pap pap, afu baada ya mwaka nakwambia unajua siku ile ulinipa, yani nakwambia shetani, yani nilikuwa sikusikii. Ushakutana nafikiri au hata naamini hata sisi kati yetu kuna time kabisa mzazi au mtu alikuwa anakuambia kitu, yani kama uelewi hivi, kama uelewi. Kwa hiyo mtu akiwa na dhamira ndani ya kufanya kitu huwezi kumkataza, ila tu tusiache kuwashauri kwamba it's not a good thing. Kuna kesho, kuna cancer, kuna watu sasa hivi anaenda kufanyiwa anaongeza nani wowowo kesho unamuona mara sijui kafariki.
Wewe kwa binafsi yako unaweza kwenda kufanya surgery uongeze shikide?
Yani sasa nitapeleka wapi? Mimi mwenyewe ni hivyo mvivu, niongeze vitu vizito hivi.
Ah, kumbe vile vizito vile. By the way, ishara sana.
Mimi sielewi vinakuwaje.
Utaki mzigo?
Alafu kwa nini niongeze wakati naenda kutafuta tu kataiti pale kina ipsi kina nini, mnahangaika na kitu gani? Na kichapa hicho siku unaona mbona jana ulikuwa kamodo leo mbona naambia hamna, yani mimi nikilala nabadilika tu.
Mabadiliko ya mwili.
Inategemea siku hiyo nimeamkaje.
Kwa hiyo unamwambiaje Gigy Money?
Gigy Money mimi naamini anajitambua na anaelewa anachokifanya. Kama alichokifanya akakifurahia na kama amejua faida zake na hasara zake, amekuwa na amani. Good.
Baada wakati tunaingia hapa tukawa tunamalizana na off air. Of course kwenye off air tulikuwa tunazungumza Jide kizamani kisasa. Piga story nyingi, tulikwambia pia ukizungumzia wanaume kama mabinti ndo story hizo hizo za kupangana mafungu ya nyanya.
Yes. Ndio. Ya, kabisa.
Kuna inspiration yoyote kutoka kwa Lady Jaydee pengine au story behind ambaye shabiki wako hafahamu? Tushare naye hapa.
JD ni dadangu sana, yani dadangu sana. Nafikiri nimeonana naye wiki iliyopita nafikiri. Nampenda sana na naheshimu anachokifanya na ni mdada ambaye anani-inspire sana kuwa kwenye industry kwa muda aliokuwepo na bado anafanya vitu vikubwa. It's a bless kwa kweli. Naamini kila msanii anatamani kuwa pale au mwingine, yani wanaishi kafanya vitu vikubwa sana. Na kitu ninachoweza kusema Jide ni mtu ambaye I don't know, hata sijui nimuongeleaje. Ni mtu ambaye ana upendo sana. Ukiwa naye karibu ndo utagundua ni mtu ambaye she's very smart, anajua nini anataka na ana upendo sana. Akikupokea na akakuweka kwenye familia yake, yani jua wewe ni familia yake moja kwa moja.
Alright.
That's great.
Ndio.
Kuna ngoma yote ya Jide ambayo unaikubali sana unaisikiliza forever and for always? Yeah.
Ninakuambia siri yangu.
Hatari, hatari. Sasa washikaji zangu, tunaenda kuanza nusu saa ya pili ya Planet Bongo. Na of course sisi bila shaka tushamalizana na Dayna Nyange, lakini sasa tunaenda kujoin na Airtel wakati huu Huo pia tutakuwa tunasikiza brand new joint kutoka kwa Dayna Nyange sasa hivi hapa, washikaji zangu.
Yes.
So make sure kwamba sauti ya redio yako inakuwa juu sana. Anything unataka kuambia washikaji zako wa Morogoro, anything unataka kuambia wadau wa muziki wako Dayna sasa hivi?
Kitu ninachoweza kuambia mashabiki wangu